Habari na karibu katika Ufunuo wa Ufunuo, njia ya unabii ya Biblia inayofikia kiini cha mafumbo ya unabii. Jina langu ni Alain Dubreuil, na ukipata kitu kutoka kwa mafundisho yetu, kumbuka kupenda, kushiriki na kujisajili. Pia kama ukumbusho, tuna njia 10 za ziada za kutafsiri lugha ili kurahisisha kushiriki na familia na marafiki kote ulimwenguni. Tusaidie kusambaza habari. Tusaidie kupata uelewa wa unabii kwa wale tunaowajua, wale wanaotafuta na kutafuta kwa maombi katika lugha zao. Itakuwa baraka kubwa pia. Kwa hayo yote, tunayo nyingine ya kusisimua hapa leo. Hili ndilo leo tutazungumzia kipande cha andiko ambacho watu wa kabla ya ukabila hupenda kukizungumzia. Lakini kwa sababu hawajaelewa vizuri unabii na jinsi mwisho wa nyakati unavyotokea, wanaamini kwamba ni andiko la kabla ya dhiki, wakati ukweli ni kwamba ni la baada ya dhiki. Na tumeliona hili hapa kwa miaka mingi, tumekuwa tukizungumza kuhusu hili, na yote ni kwa sababu ya jinsi wanavyoona Mathayo sura ya 24 na kuamini kwamba Mathayo sura ya 24 miaka 7 ya dhiki, kwamba kabla ya dhiki inazungumziwa humo. Sasa nyinyi mnajua vizuri zaidi ya hivyo, si dhiki ya miaka 7, ni miaka 14 yenye kipindi kifupi kinachoitwa juu. Inaanzia na kabla ya dhiki katika Luka, alama ya katikati ya dhiki na baada ya dhiki katika Mathayo. Na tumefundisha kuhusu hili. Hivyo kama wewe ni mgeni na hujawahi kusikia kuhusu hili kabla, rudi uangalie baadhi ya video za mwanzo hapa na upate uelewa wa kile ambacho kimekuwa kikifanyika hapa katika ufunuo huu unaotoka kwenye chaneli yetu kuu Ministry Revealed, ambapo tumekuwa tukifundisha hili kwa miaka 8.5 tukilielezea kutoka kwenye maandiko. Basi hebu nikuonyeshe kile ninachozungumzia. Ni Wakorintho wa kwanza sura ya 15. Sasa kumbuka, kama sitataja ni sura gani nipo, angalia tu upande wa kulia utaona ni sura gani nipo. Basi Wakorintho wa kwanza sura ya 15, hapa ndipo watu hasa inapokuja kwenye unabii, kanisa hupenda sana kuzungumzia hili. Katika mstari 51 na 52 inasema, tazama na waonyesha siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua jicho, wakati wa parapanda ya mwisho, parapanda italia, na wafu watafufuliwa bila uharibifu, nasi tutabadilika. Sasa inavutia. Namaanisha ni mstari wenyewe ni mzuri sana kwa sababu unaona kitu cha kushangaza sana ambacho kitatokea wakati fulani katika siku zijazo, na wewe ni kama wow. Lakini nini kinatokea? Kwa sababu kila mtu anayeamini katika kabla ya dhiki, wao wanachofanya na kabla ya dhiki ni kweli, pre Trib ni kweli, mid Trib, post Trib. Lakini kinachotokea, wale wanaoamini katika kabla ya dhiki hutazama hili kama kabla ya dhiki, kwa sababu wanatazama kila mstari ambao unaobadilika na unaotoweka. Wanaangalia kila moja ya mistari hiyo kana kwamba kila moja ina maana ya kabla ya dhiki, na sivyo. Sawa? Hilo ndilo linaloendelea hapa. Acha nikuonyeshe. Kwa hivyo angalia maeneo haya muhimu. Inasema katika parapanda ya mwisho, parapanda italia. So, naam, mnajua nini? Umejifunza nini kuhusu ufunuo wa mwisho wa siku? Kwamba unaona katika aina ya uainishaji. Paulo anatuambia nini katika Wakorintho wa pili sura ya 12, ambapo anasema nilimjua mtu katika Kristo zaidi ya miaka 14 iliyopita. Kwa hivyo wale walio ndani ya Kristo, waliojazwa Roho, ndio wanaoenda katika sehemu iliyotajwa hapo juu. Hiyo ya juu ni mafundisho ya Luka, ambayo ni kipindi kifupi cha muda, inaanza na kabla ya dhiki. Hao ndio kama unyakuo wanaoenda mbinguni ya tatu. Kisha anasema nilimjua mtu kama huyo. Unaona, si kama ndani ya Kristo, ingawa anajirejelea mwenyewe. Aina nyingine ya mtu inayofanana jinsi alivyonyakuliwa, lakini kwenda paradiso. Kwa nini? Kwa sababu hii ni umati mkubwa wa katikati ya dhiki wanaoenda paradiso. Halafu unaona katika mstari wa 14, tazama mara ya tatu niko tayari kuja kwenu. Hivyo ni picha ya Bwana sasa akija kwao. Kwao kuna kuchukuliwa, kuchukuliwa tena na kurudi. Basi utakumbuka kama umekuwa ukifuatilia, tumekuwa tukionyesha baadhi ya tofauti hizi ndani ya Injili za Sinoptiki.
Unapotambua kwamba Injili za sinoptiki za Mathayo, Marko, Luka na mwisho wa nyakati zinachezwa kwanza Luka, kisha Marko, halafu Mathayo, utagundua kwamba tofauti hizi zote, tofauti zote katika maneno yanayotumika kuhusu hadithi zile zile, kuhusu jinsi hadithi ilivyo katika Luka na Mathayo, lakini haipo katika Marko, au ipo tu katika Marko na Mathayo na haipo katika Luka, kwamba sababu ya hili kila wakati tumeonyesha sehemu nyingi sana, mara zote inathibitisha unabii. Kuna sababu ya kinabii. Ni ajabu kabisa mara tu unapoiona. Naam, ni kitu kile kile. Ukienda kwenye hotuba Luka, kisha Marko, kisha Mathayo, unagundua nini? Acha nikuonyeshe kuhusiana na kile tunachozungumzia hapa. Huyu hapa Bwana anakuja. Hapo ndipo atakapomwona mwana wa Adamu akija kwa nguvu na utukufu. Hii ni baada ya kabla ya dhiki, sawa? Harusi ya siku 7 ya watu wa mataifa itafanyika mbinguni, na Bwana atarudi kama mpanda farasi mweupe, kama mwana wa Adamu, kwa siku 40, karibu kabisa na mwanzo wa dhiki. Utakachogundua, hakuna kutajwa kwa tarumbeta au tarumbeta ya mwisho au kitu chochote kama hicho. Sasa ukienda kwenye hotuba ya Marko, tena tuna mafundisho na tumeyachambua yote. Unapokuja kwa Mark, tunaona nini? Tunaona Bwana anakuja. Kunakuja kwengine kwa mwana wa Adamu katika mawingu. Tumeonyesha tofauti kati ya wingu, mawingu na kwenye mawingu. Ni ajabu, sivyo? Na unachokiona tena, hakuna kutajwa kwa tarumbeta au tarumbeta ya mwisho au sauti ya tarumbeta. Hakuna kutajwa kwa tarumbeta hata kidogo. Lakini nini kinatokea unapokuja kwenye hotuba ya Mathayo? Kwa hiyo hotuba ya Marko, kuja kwa mwana wa Adamu, hiyo ni yeye mwishoni mwa muhuri wa sita ambao umeunganishwa na mwisho wa mwaka wa sita wa mihuri, wakati wa kuja kwa Bwana pamoja na mlima Sayuni wa mbinguni. Na Mathayo uko mwishoni mwa mwaka wa sita wa tarumbeta, mwanzoni mwa mwaka wa saba wa hukumu za tarumbeta, ambao ni mwaka wa 14 wa mwisho wa dhiki. Na sikiliza inachosema kuja kwa mwana wa Adamu hapa Mathayo 24. Katika mstari wa 30 na 31 inasema, ndipo itaonekana ishara ya mwana wa Adamu, na ndipo makabila yote ya dunia yataomboleza, nao watamuona mwana wa Adamu akija. Kwa njia, neno hilo lililochakaa katika Strong's Concordance, ndani kwa kweli ni on, na katika Mathayo 24 ndio mahali pekee ambapo on. Katika Marko na Luka iko ndani, sawa? Tofauti muhimu sana. Kwa hivyo katika mawingu ya mbinguni, huyu ni Bwana akishuka miguu yake juu ya mlima wa Mizeituni. Lakini sehemu kubwa ya kanisa linalosoma, hasa wanapokwenda kwenye tafsiri ya King James kama hii, wanaona hilo neno na wanadhani hii ni kabla ya dhiki na Bwana anakuja kuwachukua watu wake, ilhali ukweli ni kwamba hii ni kurudi kwa Bwana baada ya dhiki, miguu yake ikishuka juu ya mlima wa Mizeituni. Mstari wa 27 hata unasema, kwa maana kama umeme utokavyo mashariki na kung'aa mpaka magharibi, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwa mwana wa Adamu. Huu ndio ujio wa mwana wa Adamu. Na angalia mstari wa 31 unasema nini? Naye atawatuma malaika zake kwa sauti kuu ya tarumbeta. Si jambo la kushangaza hilo, kwa sauti kuu ya tarumbeta. Na je, tumeona nini kuhusu kubadilishwa huku kwa ghafla, kwa kufumba na kufumbua jicho? Itakuwa katika tarumbeta ya mwisho, maana tarumbeta itapigwa. Na kati ya nyakati tatu ambazo Bwana anakuja, mara tu baada ya kidogo baada ya kabla ya dhiki, akija kwa ajili ya dhiki ya katikati, na kisha anaporudi chini kwenye mlima wa Mizeituni kwa ajili ya dhiki ya baada ya dhiki, ni dhiki ya baada tu inayosema itakuwa kwa sauti ya tarumbeta kubwa. Unaona hilo? Kwa hivyo kinachotokea ni kwa sababu kila mtu anazingatia Mathayo 24, linapokuja swala la unabii, wanafikiri ni miaka 7 tu, na hii ni kabla ya dhiki ya mwana wa Adamu. Sio kabisa. Huu ni kurudi kwa Bwana baada ya dhiki, miguu chini kwenye nini? Wakati wa tarumbeta ya mwisho, tarumbeta ya saba. Atazama tunachokiona katika Mathayo 28. Kwa hiyo tena, kama umefuatilia pamoja nasi, ukienda kwenye simulizi la ufufuo katika sura ya mwisho ya Luka, sura ya mwisho ya Marko na sura ya mwisho ya Mathayo, utaona kwamba kuna tofauti, watu tofauti, makundi matatu tofauti ambayo anakutana nayo. Kila mtu anafikiri ni kundi lile lile. Lakini kinabii unaweza kuona kuna zamu tatu tofauti, makundi matatu tofauti ambayo anazungumza nayo, na mazungumzo ni tofauti kabisa katika yote matatu. Sasa sikiliza anachosema mwisho wa Injili ya Mathayo sura 28 kuanzia mstari wa 18. Yesu akaja akasema nao akisema, Uwezo wote nimepewa mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, mkiwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru nyinyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dunia. Unajua, haya yanapatikana tu katika simulizi ya Mathayo, Mathayo 28. Kwa kweli, katika Marko na Luka huna pamoja nanyi hadi mwisho wa dunia na huna kufundisha. Unacho ni kuhubiri, unaona? Kuhubiri na msamaha wa dhambi. Kwa nini hakuna kuhubiri katika Mathayo? Kwa sababu katika sauti ya kinabii iliyo hapa ni Bwana amerudi. Hakuna tena kuhubiri kwa sababu dunia nzima itakuwa imemwona akija kama umeme kutoka upande mmoja hadi mwingine. Kwa hivyo kundi hili la mwisho linaenda kuwafundisha watu waliobaki duniani wakati wa utawala wa milenia. Ndiyo maana linasema yeye yuko pamoja nao siku zote hadi mwisho wa dunia. Lakini tazama kile kingine kilichosemwa katika mstari wa 18. Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Sawa, ukienda kwenye Ufunuo 11 unaona wakati wa kurudi kwa Bwana, miguu chini kwenye mlima wa Mizeituni, kwamba ni nini? Wakati wa tarumbeta ya saba. Mara tu tarumbeta ya saba inapoanza kupigwa, Ufunuo sura ya 10 mstari wa 7 unasema siri itakuwa imekwisha. Kwa nini? Kwa sababu Bwana ataonekana akija kama umeme kutoka upande mmoja hadi mwingine. Na inasema nini katika mstari wa 15? Kwa sauti ya tarumbeta ya mwisho kwenye tarumbeta ya saba inasema falme za dunia hii zimekuwa falme za Bwana wetu na za Kristo wake, naye atatawala milele. Unaona, huu ndio kurudi kwa Bwana akiwa ameshuka kwa miguu yake. Falme za mbinguni na za dunia sasa zote ni zake na atatawala milele. Sasa ana mamlaka na yuko nao hadi mwisho wa dunia. Inashangaza jinsi hilo linavyotokea, sivyo? Na unaona hivyo kwa sababu watu wengi ni kwa sababu wanasoma kwamba tarumbeta ya mwisho itapigwa. Hapo ndipo mambo yote yanachanganyika, kwa sababu watu ambao wana mtazamo wa miaka 7 tu na wanaenda tu kwenye kitabu cha Mathayo, wao huona hili kila mara likiwa na sauti kuu ya tarumbeta, na hivyo wanadhani ni kabla ya dhiki, bila kutambua kuwa ni baada ya dhiki. Ni kama tu wale wanawali wapumbavu na wenye hekima katika sura ya 25. Wanawali wapumbavu na wenye hekima hawana uhusiano wowote na kabla ya dhiki, katikati ya dhiki, wala baada ya dhiki. Kwa kweli inalingana na mwaka wa 14 wakati Bwana anaharibu maadui wote. Wakati huo mwaka wa mwisho wa 14 unapoisha, hapo ndipo Mathayo sura ya 25 inatimia na hadithi ya wanawali wapumbavu na wenye hekima. Kwa hiyo watu wanachanganya mambo kwa sababu wanaelewa saba tu na wanadhani kwamba ni hadithi ya Mathayo, na unachukua kidogo tu kutoka kwenye Injili ya Marko na mafundisho yake, na unachukua kidogo kutoka kwenye hadithi ya Luka na kujaribu kujaza mapengo ya hadithi ya Mathayo, wakati ukweli ni kwamba kuna hadithi tatu tofauti zinazoendelea. Na unapoliona hilo, jamani, ni la kushangaza sana. Kwa sababu angalia kinachotokea baada ya hapo. Katika Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 52, tena katika nusu ya pili ya mstari inasema wafu watafufuliwa wasioharibika. Sasa mara ya kwanza wafu wanafufuliwa wasioharibika ni katika mwaka wa 14 wakati Bwana anarudi, miguu yake ikishuka juu ya mlima wa Mizeituni. Na sasa hao ni akina nani? Na sisi tutabadilishwa? Ni wale watakaobaki hai wakati wa kuja kwa Bwana ambao ni wake. Angalia hii. Katika Ufunuo sura ya 20 una wale waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wakati wa dhiki. Walimtumikia Bwana na kuweka shingo zao kwenye mstari. Na inasema waliishi na kutawala pamoja na Kristo miaka 1000, lakini wafu waliosalia hawakuwa hai tena hata miaka 1000 itimie. Kwa hivyo kuna kundi linaloshiriki katika ufufuo huu wa kwanza. Na kisha inasema heri na mtakatifu ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza. Juu ya hao mauti ya pili haina nguvu. Huu ndio ufufuo wa kwanza. Ni wale wanaomtumikia Bwana na kuweka shingo zao kwenye mstari. Dhahiri sema nime. Katika tarumbeta hii ya saba, wakati wa kurudi kwa Bwana, miguu chini, wafu watafufuliwa bila uharibifu. Wafufu pekee wanaofufuliwa bila uharibifu wakati wa kurudi kwa Bwana ni wale waliomtumikia wakati wa dhiki, na watafufuliwa kutawala na kutawala pamoja naye wakati wa utawala wa milenia. Na kisha inasema mimi nasi tutabadilishwa. Ni akina nani watakaobadilishwa? Tunaiona katika Isaya 65. Katika Isaya 65 inasema katika mstari wa 19 na 20 inasema, Nami nitafurahi Yerusalemu, na Yerusalemu watakuwa watu wangu, na sauti ya kilio haitasikika tena ndani yake, wala sauti ya kulia. Hakutakuwa tena na mtoto mchanga wa siku chache, wala mzee ambaye hajakamilisha siku zake, kwa maana mtoto atakufa akiwa na miaka 100, na mwenye dhambi akiwa na miaka 100 atalaaniwa. Sasa nini kinachoendelea hapa? Ni kwamba watu watabadilishwa. Kila mtu atakayebaki duniani wakati huo atabadilishwa. Watabadilishwa papo hapo kwa mng'ao wa jicho, kwa sababu dunia itajazwa upya na kufanywa mpya, kama vile Ezekieli sura ya 47 inavyosema kwamba maji yatatoka na kila kitu ambacho maji yatagusa kitafanywa upya, na itakuwa kama ilivyokuwa mwanzo kwenye bustani. Na sasa kila mtu ataishi kwa mamia ya miaka tena. Haya yote yanahusu baada ya dhiki kuu kwenye tarumbeta ya saba, kurudi kwa Bwana mwaka wa 14, miguu ikishuka juu ya mlima wa Mizeituni. Naomba ya kubariki. Bye.